Simba Sports Club nayo haiko nyuma. Simba Sports Club bado nayo inajiandaa kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Tunazungumzia Simba, moja kati ya klabu kubwa ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Focus ni nini hasa ambayo of course wako nayo, ni nini hasa ambacho binafsi wamejiandaa nacho kuelekea katika mashindano hayo ya CAF Confederation Cup? Ni hivi ndivyo ambavyo kikosi kinajiandaa, na hapa ni mwalimu wa magolikipa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa na Ayub Black Lady Salim naye akiwa katika kikosi hichi na magolikipa takriban watatu wapo katika kikosi hichi ambao wanajiandaa kuelekea katika msimu wa mashindano. Tunafahamu vyema target ya Simba ni katika michuano hii ni kuhakikisha wanafanya vizuri, ni kuhakikisha wanatoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni moja kati ya target zao, wana experience kubwa na of course wamefanya hayo na wameonyesha uhalisia wao, wamefanya makubwa katika soka la Afrika na this time around wanakwenda katika mashindano ambayo so far so good ni mashindano yenye timu nyingi nzuri, timu of course ni competitive clubs, lakini tukizungumzia Simba Sports Club tunazungumzia ni moja kati ya timu ambayo imejikita imejichimbia mizizi katika soka la Afrika, imeonyesha mengi makubwa, na this time around tunakwenda kuiona Simba katika michuano ya shirikisho. Mategemeo ya watu wengi hususan wa Tanzania wapenda soka ni kuiona Simba inatoa taji hilo ama kombe la shirikisho barani Afrika, pengine iwe ni the first team kuweza kuwin taji hilo, na ni Simba Sports Club ikiwa katika uwanja wa mazoezi hapa Misri katika mji wa Ismailia. Maandalizi yanaendelea vizuri, na huyu ni Ayub Black Lady, golikipa namba moja ya Simba Sports Club akiwa na Ali Salim na golikipa mwingine huyo kama ambavyo namuona hapo alitokea pale Singida Big Stars, na this time around yupo na kikosi cha Simba Sports Club, na kocha ama golikipa naye anafanya kazi yake kwa ufanisi, kwa uadilifu na kwa kujituma kwelikweli. Target ni moja tu, ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Target ni moja tu, ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hicho ndicho ambacho pengine kinaweza.